Kupata na ushindi, lakini jambo ambalo nimependezwa kutoka kwako, namna ambayo hamasa yako, vibe ulikuwa nje huko, lakini ulikuwa unaambia wachezaji wenzako kwamba jitume na wapambane. Hatimaye wasema jitihada imelipa.
Imelipa. Yeah, tunashukuru kwa kweli game ilikuwa very tight. Wapinzani walikuwa wametupa hard time, wamecheza vizuri sana. Lakini kitu ambacho kwa nime notice kwamba japokuwa walikuwa wanafanya vizuri, benchi lao ilikuwa hawahamasishi. Upande wetu kwa tunapoteza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo kiasi ya kuencourage. The game ilikuwa bado ilikuwa wanalead kwa zaidi ya point 10, ilikuwa bado dakika 3 na kwenye dakika 3 anything can happen. Umeona? Kwa hiyo nikaona kama nichukue nafasi ya kuweza kuhamasisha. Japokuwa niko bench, lakini naweza kuwa the best teammate kwa kuencourage wenzangu. Kwa hiyo ninakuwa na encourage tunapopata time out, tunajaribu kuambia let's keep it up, let's do it. Bado game ni mpya, bado game inaendelea, we can still do it. Kila mtu anafanya makosa, hamna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kadiri tunavyozidi kuwahimiza kwamba bado siko 8, 5, 4, watu wanaanza ku stay in tune na mwisho wa siku tumeweza kushinda. Kwa sababu iko kitu tunaongea, unahamasisha benchi zima ikaweza kuamka. Upande wa pili they didn't hakuchukua hiyo nafasi ya kuweza kuhamasisha wachezaji wao. Kwa sababu mimi nikaona hiyo nafasi, acha nitumie, na kweli jitihada zimelipa. Kwa nashukuru Mungu tumeshinda, japokuwa it was a very tight game, wametupa na wakati mgumu sana, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kushinda.
Matumaini yako vipi katika mchezo unaofuata mara baada ya huu kupata ushindi?
Matumaini ni makubwa kwa sababu wanasema ukishinda siku zote inajenga hamasa ya kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi. Tungefunga game ya leo kidogo wakasema kwamba isingetupa motivation ya kufanya vizuri sana, lakini kwa ushindi huu naamini game zinazofuata tunaweza kufanya zaidi. Na ukizingatia kwamba tulipata wachezaji wa kigeni, hatukupata muda mrefu wa kuweza kutrain nao. Kwa wiki nzima tunapata muda mwingi wa kuweza kutrain na tunaamini tunaweza kufanya kitu zaidi.
Sisi tunakupongeza sana, lakini pia tuwatakia kila la heri katika mchezo unaofuata.
Asante sana, asante sana.
Okay, pamoja sana.